Kwa miaka mingi na sigara na madawa na miraa, lakini siku ya leo Yesu anakuita ukatubu dhambi zako, maana walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, dada yangu, toka katika ulevi, kwa sababu siku ya hukumu imekaribia. Kama ungejua ya kwamba kilicho mbele zako, ungelia na kumrudia Mungu, maana Bwana Yesu amekaribia kurudi. Watu wa Mungu, angalieni majira jinsi mambo ilivyo. Angalieni majira, watu wa Mungu, angalieni venye muda umeenda, muda umeenda sana. Ni kwa sababu Bwana Mungu ameweka siku ambayo anaokuja kuhukumu ulimwengu, na ulimwengu ni wewe ndugu yangu. Siku ambayo Bwana anakuja kukuhukumu wewe, umekuwa katika ulevi. Bwana Mungu anakuita ukatubu, uachane na ulevi, ukamrudia Mungu, maana hiyo ulevi itakuelekeza jehanamu. Umekuwa katika usherati na mipango ya kando, haitoshei kwa ndoa yako. Bwana Mungu anakuambia uachane na hiyo mipango ya kando. Mzee, umekuwa na mipango ya kando, ukisema ni hekima, ukisema mama ni hekima, uko na mume wa kando. Bwana Mungu anakuita utoke katika mipango ya kando, kwa sababu siku ya hukumu imekaribia. Watu wa Mungu, ondokeni katika mipango ya kando, ondokeni katika usherati, ondokeni katika kuavya mimba na mauaji, ili kwamba ukatubu dhambi zako na kumrudia Mungu, maana Mungu hajafurahia. Tazameni venye Mungu hata kiangazi imekuwa kali, watu wanaona kama ni kawaida, lakini Baba wa mbinguni hajafurahishwa na ulimwengu. Ni kwa sababu dunia imemkataa Mungu aliyemuumba. Bwana Mungu alikuumba, lakini umemkataa kijana, umemkataa mama kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya njia zako mbaya, naye Mungu amekasirika. Na nataka nikuambie kile kilicho mbele zako kitakuwa kikali, kwa sababu tumekataa njia za Mungu. Ni wakati Bwana Mungu anaitana, ni siku ya leo Bwana anakuita ili kwamba ukaweza kusikia na kuondoka katika dhambi, kuondoka katika machukizo, kuondoka katika uovu, ili kwamba tukaweza kutubu na kukana njia za Mungu. Wamama, vijana, wacheni tuamke tukatubu dhambi zetu, wacheni tukaamuka na kuachana na maovu, ni kwa sababu siku ya hukumu imekaribia. Umekuwa mtu wa masengenyo na uongo, umekuwa mtu wa madawa, umekuwa mtu ambaye unasema wewe ni don't care, haujali chochote, lakini nataka nikuambie siku ya hukumu utalia usipotubu. Mama utalia, wewe kwamba unasema uko na hekima, maana umejiwekea mume wa kando, uko na hekima, maana unajiwekea wizi ya kando. Nataka nikuambie Mungu anakuita utoke kwa dhambi. Mungu anakuita utoke kwa dhambi, maana Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Yesu Kristo ndiye uzima. Watu wa Gikomba, huu ndio wakati ambapo Mungu anakuita, huu ndio wakati. Ni kwa sababu wengi wetu tumekuwa wakisema ya kwamba ati kwa sababu unaona kuna muda unasema ya kwamba utaachana na dhambi wakati muda wako utaendaenda, lakini nataka nikuambie hata ulimwengu ni wa Mungu, maisha uliyo nayo ni ya Mungu, mwili uliyo nayo ni ya Mungu, na ndiposa Mungu anakuambia ukatubu, maana hujui saa yako ya kuondolewa duniani. Wale walioondoka duniani wakiwa na dhambi, nataka nikuambie wanalia jehanamu kwa mateso yaliyo jehanamu, kama tajiri wa Lazaro. Siku ya leo unafurahia ukisema uko na hekima wakati unamkosea Mungu, lakini nataka nikuambie ndugu yangu, dada yangu, iko kilio mbele zako usipotubu na kuachana na dhambi, usipoachana na ufisadi na wizi, usipoachana na ukora, usipoachana na hiyo matendo maovu, matusi, masengenyo, ulevi na usherati. Haleluya!
Mungu anaitana siku ya leo, watu wa Gikomba, hii ndiyo siku Mungu anakuita, maana neno la Mungu linasema hivyo katika Petro wa kwanza 4:7. Sikiza ndugu yangu, dada yangu, sikiza mpendo wa Mungu, ili kwamba ukasimame na kumhofu Mungu. Ni kwa sababu ulimwengu umepewa muda mchache sana hapa duniani. Ndugu yangu, dada yangu, uko kwa muda mchache sana, muda mchache sana ambao Mungu amekupa ulimwenguni. Sikiza katika Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 4:7 inasema hivi maandiko ya Mungu, neno la Mungu linasema hivi, Petro wa kwanza 4:7, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Neno la Mungu linasema ati mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Mungu anasema katika Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 ya kwamba mwisho wa kila jambo umekaribia, mwisho wa raha za dunia umekaribia, mwisho wa dunia hii umekaribia, mwisho wa pesa ambazo tumezipenda kuliko Mungu sana umekaribia. Watu wa Gikomba, ni wakati Mungu anasema ati mwisho wa kila jambo umekaribia. Bwana Mungu anatuambia tuwe na akili, tukeshe katika sala. Kwa nini Mungu anamwambia mwanadamu awe na akili? Ni kwa sababu nini? Bwana Mungu alimpea mwanadamu akili ya kujua majira. Mungu alimpea mwanadamu hekima ya kujua mambo, lakini siku ya leo tumepuuza. Watu wa Gikomba, ondokeni katika uovu, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi. Siku ya leo tunafikiria kuhusu biashara peke yake, tunafikiria kuhusu pesa peke yake, lakini hufikirii ya kwamba ukitoka duniani utaishi wapi? My brother, my sister, haufikirii maisha yako ya umilele. Unafikiria tu muda ambao uko kwa dunia, wakati uko kwa dunia, lakini ufikirii iko siku utatoka duniani. Je, utaenda wapi? Kijana, utaenda wapi? Kama utaishi na njia za Mungu, itakuwa kilio kwako, maana kule kwa moto, katika ziwa la moto, itakuwa kilio na kusaga meno, itakuwa kilio na kusaga meno. Unafurahia ukipata pesa kidogo, uko kwa ulevi, uko kwa bangi, uko kwa miraa, lakini nataka nikuambie itakuwa kilio kwako kama utatubu na kuona.